Karibu kwenye channel yetu ya simulizi zenye mafunzo ambapo leo tutaona simulizi inayomhusu binti aliyemwacha mchumba wake wa kijijini aliyemsomesha baada ya kwenda chuo na kupata mchumba wa mjini. Na kama ni mara ya kwanza kutembelea channel hii, naomba usubscribe ili usipitwe na simulizi nyingi kama hizi. Tuanze simulizi yetu. Katika kijiji cha mkoani kilichopo mbali na makelele ya jiji, paliishi kijana mmoja mchapakazi, mnyenyekevu na mwenye malengo makubwa aitwaye Juma. Juma alikuwa maskini, lakini alikuwa na moyo wa dhahabu na akili kali. Alimpenda sana binti mrembo, mcheshi na mwerevu aitwaye Neema, ambaye pia alitoka katika familia duni. Mapenzi yao yalichanua kama ua zuri bustanini na waliahidiana kuoana siku moja. Juma alijua kuwa ili waweze kufikia ndoto zao za maisha bora, Neema alihitaji kupata elimu. Ingawa yeye mwenyewe hakuwa amepata nafasi ya kwenda shule za juu, aliazimia kumsomesha Neema kwa nguvu zake zote. Neema alifaulu mtihani wake wa kidato cha nne na kupata nafasi ya kujiunga na chuo kikuu jijini kusomea ualimu. Furaha ya Juma ilikuwa isiyo kifani. Alipambana, akalima, akauza mazao yake yote, akakata kuni na kuuza, hata akaomba msaada kutoka kwa ndugu na jamaa ili apate ada ya Neema na matumizi yake ya chuo. Neema naye alikuwa akimwahidi Juma kuwa hatamsahau kamwe na kwamba baada ya kumaliza masomo yao wataoana na kujenga maisha yao pamoja. Mwaka wa kwanza chuoni, Neema alikuwa akimpigia Juma simu mara kwa mara, akimsimulia maendeleo yake masomoni na kumtia moyo. Juma alijawa na matumaini na akahisi kuwa juhudi zake hazikuwa bure. Kila alipopata nafasi, Juma alimtembelea Neema jijini, ingawa ilimgharimu sana. Alijitahidi kumpelekea zawadi ndogo ndogo na kumhakikishia upendo wake usio na mipaka. Neema naye alionekana kuwa na furaha naye, akimshukuru kwa kila kitu. Lakini kadri muda ulivyokwenda, hasa alipofika mwaka wa pili na watatu, tabia ya Neema ilianza kubadilika. Simu zake zikawa chache, ujumbe wake mfupi na maneno yake yakakosa joto na awali. Juma alijaribu kumwelewa, akijua kuwa masomo yalikuwa magumu na alikuwa na shughuli nyingi. Hata hivyo, alihisi kuna kitu hakiko sawa. Mara kadhaa alijaribu kumpigia simu, lakini akawa hapokei au anakata simu haraka haraka. Alipomuuliza, alimwambia kuwa alikuwa na mihadhara au mtandao ulikuwa mbaya. Siku moja, Juma aliamua kumtembelea Neema bila taarifa. Alitaka kumpa surprise na kuona nini kinaendelea. Alipofika chuoni, alimwona Neema akiwa ameshikana mikono na kijana mmoja mtanashati, wakiwa wanacheka na kuingia kwenye gari la kifahari. Moyo wa Juma ulisimama. Hakuamini macho yake. Alihisi kama dunia inamzunguka. Alijificha pembeni na kuangalia hadi walipoondoka. Alihisi maumivu makali moyoni mwake, maumivu ambayo hakuwahi kuyajua. Alilia kimya kimya, machozi yakimtoka bila kukoma. Baada ya muda, Juma alirudi kijijini akiwa amevunjika moyo na kukata tamaa. Alishindwa hata kumweleza mtu yoyote yaliyomtokea.
Siku zilipita, wiki zikafuata, na Juma alizidi kuteseka. Alijaribu kumpigia Neema simu, lakini hakupokelewa. Alimtumia ujumbe mfupi, lakini hakujibiwa. Hatimaye alipiga simu kwa mara ya mwisho na Neema akapokea. "Halo Neema, ni Juma," Juma alisema kwa sauti iliyojaa huzuni. "Ndiyo, nimekusikia. Kuna nini tena Juma? Mimi nina shughuli nyingi," Neema alijibu kwa ukali. "Neema, nimekuona na kijana mwingine, nimekuja kukutembelea." Juma alishindwa kumalizia. "Oh, huyo ni rafiki yangu tu. Unajua huku mjini watu wanasaidiana. Na tafadhali Juma, tusahau yaliyopita. Mimi na wewe hatuendani tena. Nina maisha yangu hapa mjini na wewe una maisha yako huko kijijini. Sidhani kama tutaweza kuendelea." Maneno ya Neema yalikuwa kama msumali kwenye kidonda cha Juma. Alihisi amedhalilishwa na kusalitiwa vibaya. Baada ya maongezi hayo, Neema alibadilisha namba ya simu na kumkata mawasiliano kabisa Juma. Juma alibaki na maumivu makali, lakini aliazimia kujifunza kutokana na yaliyomtokea. Alianza kufanya kazi kwa bidii zaidi, akichapa viboko maishani mwake ili asikate tamaa. Miaka kadhaa ilipita na Juma alibadilika. Kazi yake ya kilimo ilimsaidia kupata fedha za kutosha na akajenga nyumba nzuri kijijini. Pia alifungua biashara ndogo ya kuuza mahindi na maharage ambayo ilimletea faida kubwa.
Alifahamika kama kijana mwenye bidii na mzalendo wa kijiji chake. Alianza kusaidia vijana wengine wa kijiji kupata elimu na kuendeleza biashara zao. Wakati huo huo, Neema alimaliza masomo yake na kuajiriwa katika shule moja ya binafsi jijini. Maisha yake ya awali yalikuwa mazuri, akifurahia maisha ya jiji na mpenzi wake tajiri. Hata hivyo, furaha yake haikudumu. Mpenzi wake alikuwa akimlaghai na baada ya muda mfupi alimwacha Neema na kumuoa mwanamke mwingine tajiri zaidi. Neema alibaki peke yake akiwa amevunjika moyo na kukata tamaa. Alijaribu kutafuta mpenzi mwingine lakini hakufanikiwa. Miaka ilipozidi kusonga, maisha ya Neema yalianza kuwa magumu. Alifukuzwa kazi kwa sababu ya utendaji mbaya na hakuwa na msaada wowote. Alianza kujuta maamuzi yake ya zamani. Alimkumbuka Juma, jinsi alivyompenda na kumsaidia. Alitamani angekuwa naye tena. Siku moja, Neema aliamua kurudi kijijini kwao akiwa amedhalilika na kukata tamaa. Alitarajia kupata faraja kutoka kwa familia yake. Alipofika kijijini, alishangazwa na mabadiliko makubwa yaliyokuwa yametokea. Kijiji kilikuwa kimeendelea na watu walikuwa na furaha. Alisikia habari za Juma, jinsi alivyokuwa tajiri na mwenye mafanikio. Alihisi aibu na majuto. Neema aliamua kumtafuta Juma. Alipomuona, alishtuka. Juma alikuwa amebadilika, alikuwa mwanaume mtanashati na mwenye heshima. Neema alijitambulisha na akaanza kuomba msamaha, akimwomba msamehe kwa kumsaliti. Juma alimsikiliza kwa makini, macho yake akimtazama Neema kwa huruma. "Neema, nilikupenda sana. Nilikusaidia kwa kila kitu nilichokuwa nacho. Lakini ulinisaliti, uliniumiza sana," Juma alisema kwa sauti tulivu. "Hata hivyo, nimekusamehe. Nimejifunza kutokana na yaliyotokea na nimekuwa mtu bora zaidi." Juma alimshauri Neema kuanza maisha mapya, jifunze kutokana na makosa yake na kujitegemea. Alimpa ushauri wa jinsi ya kuanzisha biashara ndogo na kumhakikishia kwamba atamsaidia kadri awezavyo kama rafiki. Neema alipokea ushauri huo kwa unyenyekevu, akijua kwamba alikuwa amepoteza dhahabu mikononi mwake. Alianza upya maisha yake, akijifunza kutokana na makosa yake. Miaka kadhaa ilipokuta, Neema alifanikiwa katika biashara yake na akaweza kujitegemea. Alijifunza umuhimu wa uaminifu, bidii na kujitegemea. Juma naye aliendelea na maisha yake akioa mwanamke mwingine na wakajenga familia yenye furaha.
Simulizi hii inatupa mafunzo mengi ambayo ni: uaminifu ni muhimu. Uaminifu ni nguzo kuu katika uhusiano wowote. Ukisalitiwa, ni vigumu sana kurudisha imani. Elimu haina mwisho. Juma hakuacha kujifunza hata kama hakupata elimu rasmi ya juu. Alijifunza kupitia uzoefu na kujisomea. Usikate tamaa. Licha ya maumivu makali, Juma hakukata tamaa. Alijifunza kutokana na makosa yake na akaendelea mbele. Thamani ya fedha. Fedha si kila kitu, lakini inaweza kubadilisha maisha. Ni muhimu kujua jinsi ya kuzitumia vizuri. Kutoa ni moyo. Juma alitoa bila kutarajia malipo na mwisho wa siku alibarikiwa. Majuto huja baadaye. Neema alijuta maamuzi yake baada ya kupoteza kila kitu. Ni muhimu kufikiri kabla ya kuchukua hatua. Kila mtu anaweza kujifunza kutokana na hadithi hii ya Juma na Neema. Ni muhimu kuthamini wale wanaotupenda na kutusaidia na kamwe tusisaliti imani yao.
Na huo ndio mwisho wa simulizi yetu. Naomba usubscribe ili uwe unakuwa wa kwanza kupata video zetu kila tunapoziachia. Asanteni sana, tukutane kwenye simulizi nyingine.